Kuna wanaume wake zenu hawavai stara, mkeo anavaa dera, mkeo anavaa kijikanga, mkeo anavaa kadha, mkeo maumbile yake wanaonekana na watu. Wewe unaona kama vile wenyewe, yani unaona maisha ya kawaida tu. Hayo si maisha ya kawaida. Allah tabaraka wa taala ametutaka, ya ayuha nabii, ewe mtume, qul li azwajika, waambie wake zako. Aambiwa mtume na ndo tuambiwa na sisi, waambie wake zako, wa banatika, na watoto wako wa kike, wa nisail mu'minina, na wanawake wa Waislamu, yudnina alayhinna min jalabibihinna, wayarefushe majilbabu. Hii ni aya kwenye Qur'ani, kila siku tuwasomea. Mbona wake zenu wengine hawavai majilbabu? Na Allah ametutaka hawa wanawake wavae yudni, tena yawe marefu. Dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhaina wa kana Allahu ghafuran rahima. Kufanya hivyo ndio bora, ndio karibu kujulikana kuwa wao ni waungwana, wanawake wenye heshima. Allah anasema anayevaa jilbabu mwanamke tena likawa refu likafunika mpaka visigino vyake, huyu ndio muungwana, huyu ndio atajulikana muungwana. Wala yuudhaina, wala hataudhiwa na watu. Mwanamke alojistiri stara ya kisheria hawezi kupata maudhi sawa sawa na mwanamke alovaa ovyo. Hizi aya kama vile hatuzitaki kila siku, kwa sababu sisi tunajuana mjini, mbona huyu mwanamke huyu mumewe fulani, yaani siku zote huyu hawezi kumvalisha hijabu mkewe ya kisheria. Au mmezidiwa, yaani umezidiwa na mke kiasi mke hataki kuvaa vazi ambalo Allah amelitaka, na unamlisha mke huyo, unamvalisha, unaendelea kudumu naye. Kwa nini? Haya maisha mpaka lini? Maisha haya mpaka lini? Mwanamke hatakiwi kuonekana pambo. Allah anasema wala yubidina zinatahunna, wanawake wasionyeshe mapambo yao illa libuulatihinna, isipokuwa kwa waume. Wewe mkeo inaonekana cheni yake, mke wako inaonekana herini, unapata madhambi, apata madhambi mwanamke, apata madhambi na wewe. Na wewe unaonekana ni dayuthi, ni mwanaume usiokuwa na wivu, usiokuwa na ghera. Wanja wa mkeo unaonekana na vijana, mkeo mpaka jicho limetiwa wanja, limependeza. Na huko Allah anasema wala yubidina zinatahunna illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulatihinna, isipokuwa kwa waume zao au baba zao au baba waume zao. Zikataja aya ikaendelea kutaja wale ambao mwanamke hawezi kuolewa na hao, kuna mapambo aweza kudhihirisha mbele yao, mtoto wa kaka yake, mtoto wa dada yake, ami yake, kaka yake, akakaa herini kada, si maana akae uchi, lakini mapambo yake aweza kuona. Lakini mkeo anaonekana mapambo yake na watu sokoni, barabarani, kwenye harusi, watu wanamuona kila mmoja. Kwa nini tumefikia hivi? Kwa sababu watu tumekuwa ni dhaifu